Ni walioapa. Mheshimiwa Rais, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi wote ambao umewateua na wamekula kiapo. Ninawatakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Kipekee ni kushukuru na kumpongeza Dr. Godwin Mollel, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Karibu sana Wizara ya Afya, tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kusimamia sekta ya afya. Na Mheshimiwa Rais, ndoto zako, maono yako ni kuifanya Tanzania kuwa nchi yenye uchumi wa kati kupitia ujenzi wa viwanda. Na ili tuweze kukamilisha kutimiza ndoto yako, ni lazima tuhakikishe tuna jamii ya Kitanzania yenye afya bora na ustawi. Na nakushukuru sana, katika miaka minne na nusu iliyopita umekuwa ukitoa kipaumbele kikubwa katika kuboresha huduma za afya na ustawi wa jamii nchini. Mheshimiwa Rais, hakuna halmashauri yoyote nchini ambayo hujaigusa katika uboreshaji wa huduma za afya. Tukiangalia masuala ya ujenzi wa miundombinu pamoja na kakaangu Jafo yuko hapa, tukiangalia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, lakini pia tunajenga hospitali za rufaa za mikoa zaidi ya 7 na kubwa katika mkoa kwa mfano wa Mara, hospitali ilianzishwa na Baba wa Taifa mwaka 78 ilikwama, umetuwezesha bilioni 15, ujenzi unaendelea na tunaamini kabla hujaenda Mara kuomba kura tutakuwa tumeshazindua hospitali hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na kushukuru sana. Lakini tukiangalia pia katika upande wa upatikanaji wa dawa, uliingia madarakani tuna bilioni bajeti ya dawa 31 na hela ambayo ilikuwa imetoka ni kama bilioni 24, lakini umetuwezesha mpaka kupata bilioni 270. Hali ya upatikanaji ya dawa ilikuwa ni dawa muhimu ni chini ya asilimia 46. Leo tunasimama Mheshimiwa Rais na Dr. Mollel, kubwa ambalo tunatakiwa kulifanya ni kuhakikisha kuna uendelevu wa upatikanaji wa dawa. Dawa sasa hivi muhimu zinapatikana kwa zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini tukiangalia huduma za matibabu ya kibingwa, kwa hiyo Dr. Mollel na mimi nakutegemea sana, tutashirikiana katika hili. Zamani watu wote walikuwa wanaenda kutibiwa nje ya nchi, lakini umekuja ukatuelekeza. Tulikuwa tunapeleka kwa mfano mwaka 2015 wagonjwa nje ya nchi zaidi ya 550 na kitu. Hela nyingi zinatumika. Kwa maono yako, kwa dhamira yako, leo wagonjwa karibu wengi wanatibiwa ndani ya nchi kutokana na uboreshaji mkubwa uliotuwezesha katika hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali ya matibabu ya moyo Jakaya Kikwete, Ocean Road. Mheshimiwa Rais, umetuwezesha zaidi ya bilioni 15, tumenunua mitambo ya kisasa ya matibabu ya mionzi, Linac Accelerator, lakini pia tumepata fedha zaidi ya bilioni 15 kununua PET scan. Tunaamini itakuwa ndio kwa ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania tutakuwa na hospitali yenye PET scan, mashine hiyo ambayo kwa hospitali za serikali hakuna. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha. Nina dakika chache nimalize tu. Dr. Mollel, umekuja pia katika kipindi hiki ambacho tunapambana na janga la Corona. Mheshimiwa Rais, binafsi kipekee nimejifunza mengi kupitia kwako, lakini kubwa ni kuwatoa hofu wa Tanzania. Watanzania wengi walikuwa wanaumwa hofu na hawaumwi Corona. Kwenye hili Mheshimiwa Rais nakupongeza sana, na leo tunafurahi kwamba wagonjwa wamepungua katika hospitali. Sitaki kusema takwimu hapa, lakini juzi ulitusaidia kusema tulikuwa tumeanza kuandaa uwanja wa Sabasaba kuweka wagonjwa 1000, vitanda 1000. Mheshimiwa Rais, tumesharudisha ile uwanja wa Sabasaba kwa sababu hatuna haja tena, kwa sababu sasa hivi wagonjwa wa Corona wamepungua hospitalini. Kwa hiyo hawa wachache tulionao tutaendelea kuhakikisha wanapata matibabu, lakini kubwa ni kudhibiti maambukizi mapya ya COVID-19. Mheshimiwa Rais, kwenye hili tunakushukuru sana sana sana. Na kuna watu walikuwa wanasema hawakuoni. Wewe ulikuwa unanipa maelekezo mara kwa mara. Nadhani katika uwaziri wangu nimepitia kipindi chenye changamoto, lakini nimejifunza Mheshimiwa Rais. Kwa kweli nakushukuru sana. Kwa hiyo watu walikuwa hawakuoni, lakini wakiniona mimi maana yake wameshakuona wewe. Kwenye hili nakupongeza sana Dr. Mollel. Kubwa Mheshimiwa Rais, nataka kuahidi. Sasa hivi kwa kweli tunataka kuhakikisha tunasimamia mwendelezo wa huduma muhimu. Watanzania hawawezi kusubiri.
Kupata matibabu ya kifua kikuu, ya malaria. Wanawake wajawazito hawezi kusubiri kutojifungua kwa sababu kuna corona. Kwa hiyo sasa hivi tunasema tunataka kudhibiti maambukizi, lakini tunaenda kuweka kipaumbele katika mwendelezo wa huduma muhimu za afya. Kwa hiyo Dr. Mollel, karibu sana. Mheshimiwa Rais, naamini tunavuka salama katika hili. Tunakushukuru sana kwa uongozi wako makini na imara. Tunakushukuru kwa kutujenga, kututia nguvu. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki wote.
Asante sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri wenzangu mliokuwepo hapa, lakini kubwa zaidi waliopewa dhamana na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambao mmeapishwa hivi punde. Mheshimiwa Rais, kwanza binafsi naomba sana nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na mapenzi yake anachotupitisha katika kipindi hichi. Lakini pili, mimi binafsi nazidi kukuombea sana Mheshimiwa Rais. Rais, wewe umekuwa tofauti sana katika swala la uongozi, nasema be yourself, kuwa kama wewe. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli sisi wa Tanzania tuna kila sababu kwanza ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi, zawadi ya pekee ni kuendelea kukuombea. Hili ndilo kubwa kuliko lote. Mungu akupe nguvu, aendelee kukupa ujasiri na kuongezea maono yako mengi kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania. Binafsi kwa kweli huwa nikikuangalia rais wangu huwa ninashindwa kusema, ila isipokuwa niseme kwamba yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu alitaka tuwe nawe. Hili ni kubwa zaidi. Lakini pia walioapishwa hapa nadhani mmepewa dhamana mbalimbali. Uongozi ni dhamana, ushauri wangu tu. Na siku zote huwa nasema nafasi hizi tunazopewa, bahati nzuri ndugu zangu hapa leo mmefunguliwa peji mpya ambayo haijaandikwa. Maana yake ni kwamba katika dhamana mliopewa kubwa zaidi tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini pili ambalo ni zito zaidi ni kwamba dhamana zetu tulizopewa ni kwamba tutaulizwa na binadamu wenzetu, lakini maswali magumu yatatoka kuulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya mwisho. Kila mtu aliyepewa dhamana atathmini, japo suppose roho yako inaondoka sasa, kile kipande cha majukumu ulichopewa, je, ulikitendea haki kiasi gani? Hili ndio swali gumu la kwenda kujiuliza. Ni washauri ndugu zangu, nendeni mkafanye kazi kama dhamana aliyotupa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kumsaidia yeye, lakini kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania. Nishukuru katika ofisi yangu umeniteua dadangu mpambanaji, na nishukuru nimpongeze sana, maana mpaka juzi nilikuwa naye tukikagua miradi katika mkoa wa Pwani, Chalinze, Kibaha vijijini, lakini jana alikuwa Rufiji, Mkuranga mpaka Kibiti. Ndani ya muda mfupi ameweza kujua mkoa wa Pwani kwa upana wake wote. Nimemkuta yuko site na nilipofika Chalinze nikamwambia, bahati mbaya nina kiongozi kijana sana lakini anayependa kazi. Nilimwambia wakati tunakao jengo la Chalinze pale, nikamwambia una kazi kubwa ya kufanya. Lakini Mheshimiwa Rais hujakosea. Huyu mama ndani ya muda mfupi niseme kwamba amekuwa kiigizo chema. Katika muda mfupi ambao umempa dhamana tu, ile bashrafu yake imekuwa ya kutosha sana. Dadangu, hongera sana katika hili. Mheshimiwa Rais, kwa upande wangu naomba nimshauri ni kwamba wizara uliyokuja, wizara ya TAMISEMI, wizara ya wananchi, ndio maana nasema hii wizara ni wizara ya kazi. Kikubwa zaidi tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Sisi huku katika timu ya mpira ndio viungo wachezeshaji. Sisi tukifa serikali yote tunaonekana haifanyi vizuri. Tuna jukumu kubwa la kwenda kufanya, hasa kuwaunganisha wananchi, jambo kubwa. Unaona kazi kubwa imeendelea kufanyia chini ya Dr. John Magufuli katika mamlaka za serikali za mitaa. Ujenzi wa vituo vya afya ambao ni maajabu zaidi, ambalo ukiangalia kitakwimu zake haiwezi ukazizungumzia hapa leo hii. Manake vituo vya afya 115 toka uhuru mpaka 2015, lakini outstanding performance ya vituo vya afya 400 plus ndani ya kipindi kifupi Ni kazi kubwa ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kutafasiri. Hospitali za wilaya sasa tunaenda 98 ukizinganisha na 77 toka tupata uhuru. Wataalamu wa afya juzi juzi Mheshimiwa Rais katika mamlaka za mitaa katika wale 1000 tumepata 610, wote wameingia huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miundombinu inafanya kazi vizuri. Una kazi kubwa ya kwenda kuisimamia hasa mkoa wa Pwani. Katika ajenda ya elimu unaona mabadiliko makubwa, shule zilikuwa zimepoteza umaarufu, kila siku zingine zinawaka moto, miundombinu imechakaa. Ukienda kutembea hata mkoa wa Pwani pale, ukienda Kibaha, ukienda Ruvu, ukienda Bagamoyo, ukienda Minaki, utakuta mpaka Kibiti kule shule zimebadilika chini ya uongozi wa Magufuli. Sasa tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini una kazi kubwa ya kufanya. Hali kadhalika katika swala zima la sekta ya miundombinu ya barabara, kuna TARURA na maeneo mengine, lakini kubwa, wewe ukiwa kama msimamizi wa utawala katika mkoa wako wa Pwani, una kazi kubwa ya kufanya, na hasa swala zima la kufuatilia hoja za CAG katika kurugenzi zako kuhakikisha jinsi gani zinajibiwa vizuri, usimamizi na utawala, utendaji wa kazi, uwajibikaji na uadilifu. Hili ni kubwa, ni kuombe sana nenda kalifanyie kazi. Mheshimiwa Rais, hizi zilikuwa ni salamu zangu chache, lakini kubwa zaidi tulienda sisi wengine kutafasiri, kwa sababu mimi nasema mimi ni kiongozi kutokana katika kundi kubwa la wananchi huku. Ulivyosema swala zima la kujifukiza, tulikuja na swaga mpya inaitwa piga nyungu. Niwashukuru sana Watanzania. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, watu walijifukiza kweli. Kuna wakuu wa mikoa wengine wamenipigia picha.